Ilifika mpaka hatua baba alitupa masaa kadhaa ili si tuhame ndani ya nyumba. Mamangu alishindwa kuvumilia, akaamua kuninywesha sumu, na yeye mwenyewe akanywa. Lakini kwa bahati nzuri mimi niliwahi kuokolewa, lakini mama alifariki.
Unataka kuniambia baba alikukana?
Adrian, baada ya kifo cha mamangu, baba aliwahi kunichukua ili tukapime DNA. Tulipofika hospitali akanitamkia tu kwamba atakuwa anaishi na mimi kwa kujifariji tu kama ni mwanae, lakini sio.
Yaani sikiza nikwambie mume wangu. Naomba unisikilize vizuri. Huyu Sada mimi anataka kutupanda kichwani. Kila siku nakwambia wanawake hatupendani mume wangu. Huyo Sada anaongea hivi kwa sababu ana hasira, yupo kwenye kipimo cha mwisho kabisa cha hasira. Nimemgaragaza ndio maana anaongea uongo. Kwanza yeye hajui kuhusu Michael. Michael mimi si ndugu yangu, mara mwisho mimi nimekwambia Michael ameingia ndani sikukupa taarifa. Hukuwa na hizo taarifa kuhusu huyo Maganga. Maganga mke wake alikuja kunifanyia vurugu na hapo mwenyewe ulikuwepo. Inakuwaje wewe unanisingizia mambo mengine hata sieleweka kisa Sada? Una maana huyo Sada unamsikiliza kuhusu mimi mume wangu?
Mimi sikusingizii, rafiki yako mwenyewe ametamka kwa mdomo wake. Na yule ndo rafiki yako kipenzi, anajua vitu vyako vingi.
Nimekwambia na hasira, na hasira na mimi tunadaiana ndio maana naongea uongo. Sasa mimi nifanyaje uniamini? Nifanyaje?
Kwa hiyo unataka kuniambia mzee anaishi na wewe kwa kujifariji, ana imani na wewe ya kuamini?
Lakini mimi najua tu kwamba ni babangu.
Na hicho ni cha muhimu kwa sababu anakujali.
Anajali kwa lipi Adrian?
Naomi, wewe ndo mtoto pekee wa mzee, kwa hiyo hata mali hizi zote utalisi wewe, lazima akuweke wewe kwenye ulisi wa kila kitu cha kwake.
Hata sidhani kama naweza kurithi chochote kwenye mali za Mr. Andrew.
Sasa Naomi, sasa ni nani ambaye atalisi hizo mali?
Labda Ronald
Ronald?
ndo anaweza kuwa mrithi wa mali zake.
Kivipi Naomi? Niambie kivipi? Nisikilize Naomi, sitaki uonewe, sitaki mtu yoyote akuonee. Nipo na wewe bega kwa bega. Niambie ukweli. Kivipi Naomi? Niko na wewe bega kwa bega mpenzi wangu. Yaani haiwezekani ni kivipi Ronald yani awe mlisi wa mali zako? Yaani inaingiaje? Kwa akili ya kawaida yani inakuwaje? Naomba uniambie.
Wewe Shabani amekuja saa ngapi?
Amekuja mchana kumchukua.
Mume wangu mimi nina hasira, mimi nina hasira mume wangu.
Basi, basi mke wangu. Basi mke wangu.
Naomba maji ya kunywa.
Unataka nini?
Naomba maji ya kunywa, nina hasira, ni kitu kimenikaa hivi.
Basi, basi.
Yaani mimi nitaenda jela mimi mume wangu.
Usifike huko. Punguza pressure. Sawa? Nakuletea maji. Sawa mke wangu. Punguza pressure, sawa?
Kaniumiza juu.
Pole mke wangu. Itabidi nikupe uende hospitali, sawa? Nikuletee maji?
Naomba maji ya kunywa bwana.
Sawa, sawa, nakuletea. Kunywa maji mke wangu.
Unajua Adrian, nilikuwa sijawahi kuambia hiki kitu kwa sababu kilikuwa kinaniumiza sana. Kama unakumbuka kipindi kile nilikuwa nagombana sana na baba kuhusu yeye kufukuzwa kazi. Alafu Ronald kupewa cheo wakati ni mtubaki.
Nakumbuka kipindi hicho.
Basi baba alishawahi kunitamkia kabisa, akaniambia kwamba Ronald ndio mtoto wake wa kumzaa.
Mnipatie mjukuu na mwite Andrew.
Tutajitahidi baba.
Tutajitahidi mzee.
Na kwa kirefu Andrew Ronald.
Ronald ndo atakuwa ni mrithi wake wa kila kitu. Na akaniweka wazi kabisa kwamba mimi sitarithi chochote katika mali zake. Either nitafute mwenyewe za kwangu ama nitafute mume anioe ili niweze kurithi mali zake.
Nipe story.
Tunaendelea vizuri tu mama.
Mmefikia wapi?
Sasa hivi tuna ratiba ya kwenda kupafahamu kwake na kazini kwake. Alafu ameniahidi atanipa mtaji wa kufungua duka.
Mwanangu huyo Edwin ndo mwanaume. Kizuri Edwin ni mtu wa vitendo, sio wa maneno mengi. Alafu ni mtu ambaye mnafahamiana muda mrefu sana. Edwin hakuwa mwanaume wa mambo machafu. Hongera sana mwanangu kwa maamuzi yako mazuri.
Asante.
Na huyo John ameacha kukusumbua?
John mimi niliamua tu ni block kwa sababu naona tu atazidi kugombana na Edi.
Umefanya jambo zuri sana.
Unataka kuniambia no, mimi naona ingi. Unataka kuniambia kuwa Ronald ni mtoto mzee?
Ndio Adrian. Adrian, mimi naamini kwamba uko pamoja na mimi. Na mimi niko tayari kuishi na wewe hata kama ni kwenye chumba kimoja. Kukiwa na upendo tu inatosha kabisa.
Lakini Naomi, inawezekanaje Ronald akawa mlisi wa mali zako? Yaani sielewi inawezekanaje yani? Haileti maana kabisa.
Adrian, mimi naamini tu kwamba mali ni vitu vya kupita tu. Wewe pambana kwa jasho lako ili upate za kwako. Tumwachie Mr. Andrew na mali zake. Na kuamini kwamba ni mtu unayesali.
Yaani kweli.
Wewe jikusanye tu na mshahara wako hivyo hivyo mdogo mdogo. Tukapange chumba chetu kwa tumwachie Mr. Andrew mali zake. Adrian. Adrian. Unaenda wapi sasa?
Babu, mbona mimi hata sikuelewi, yaani unaona unashindwa kunipa haki zangu za msingi.
Sinyoro, nimekwambia niko kwenye siku za hatari, eti siku za hatari, niko wakati wa hatari.
Sasa wakati gani huo sasa?
Kawaida tu.
Sasa kusema kawaida wewe. Alafu mbona unajikuna, una matatizo gani?
Sinyoro, ugonjwa uchagui pa kukaa.
Kwani mbona unajikuna kuna vipi? Una matatizo gani?
Si mtoki paja naona hapa nasumbua kweli.
Pole na kazi mpenzi wangu.
Asante kipenzi. Vipi umeshindaje?
Safi tu. Vipi wewe?
Mi poa. Poa, ila kuna shida moja tu.
Shida gani tena mpenzi wangu?
Juliana, ni kuhusu Dani.
Sadeni amefanya nini tena mpenzi wangu?
Baby, Dani anakutafuta sana. Yaani sana. Yaani hapa nawaza tu. Yaani hata sijui itakuwaje siku akijua kama tuna mahusiano. Yaani naona moto, yaani naona vita, naona yaani kuna shida itakutokea kubwa sana.
Sasa kama toki basi nakuwa basi nani, kunywa dawa upone. Mimi naona unanitesa tu yani.
Sawa. Tajitahidi mama.
Jitahidi unywe dawa upone. Na usije ukaja kwa maambukizo maradhi wewe.
Sawa.
Hangaika tu. Unanijua mimi nani? Unanijua mimi mziki wangu. Shauri zako.
Yaani mtoto pelesi huyu, haki ya Mungu kanipelesua. Yaani kanipelesua zaidi. Kwenda kunipatia migono bila huruma, gono la moto moto linaunguza kama lami. Eti kaja baadaye mimi nimechukua 30,000 nikainunua dozi 60,000. Kweli yeye alinunua chini bandia, kapewa hela feki. Ndani wa kumtuliza yule mama, sijui itakuwaje. Mama naye kwa moto huyo kila siku.
Yaani unajua mpaka nikawa nafikiria au labda tuame hapa. Hey, tuame hapa tutoke twende mbali Juliana.
Boaz, hata uende sehemu yoyote ile mbali hapa duniani, huwezi kumkimbia binadamu. Ipo siku tutaonana tu. Eh? Na yeye vyovyote atakavyochukulia mimi sawa tu. Yeye ana mke wake. Na mimi nimeamua kuwa na wewe.
Sawa. Ila ni ugomvi ambao nauona ni mkubwa Juliana.
Pambana Boaz. Hupaswi kumwogopa mwanaume mwenzio.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Baby, mimi naomba uongee na huyu mtu maana mimi naona ananisumbua sana.
I hope sasa hivi moyo wako umetulia mume wangu.
Ya, wewe ndo ambao unanifanya nitulie. Unajua Rita, mimi nakupenda sana na maisha yangu bila wewe ni sawa sawa tu nikose pumzi.
Hivi unakumbuka mara ya mwisho tumelala lini hivi upande mmoja?
Ni muda mrefu sana
Yaani namuomba Mungu tusirudi huko tulipotoka.
kabisa. Hata mimi mwenyewe namuomba Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Ya,
Lakini sasa nikuombe kitu mume wangu.
niambie mke wangu.
Ah, hello Juliana mpenzi. Eh?
Nani mpenzi? Unaongea na mume wa Juliana. Sawa?
Juliana mara hii ameolewa?
Afu mzee. Yaani kwa nini unamsumbua mke wangu? Kwa nini? Yaani kwa nini imekuwa kila siku yani unamsumbua sumbua kwenye simu? I say iwe mwanzo na mwisho I say. Oh, iwe mwanzo na mwisho, hakuna anayekuogopa mzee wangu. Yaani mimi katika swala hili I say tutakuja kugombana.
Mpo wapi kwani?
Wewe kama nani? Haupaswi kujua sisi tuko wapi. Haupaswi kujua. Na mimi nishamaliza. Iwe mwanzo na mwisho. Jamaliza hili linakuja hili. Ah.
Ananisumbua sana huyu.
Hebu kwanza mblock, shika mblock. Daa yake ndogo sana. Block, tia block.
Unajua, katika wachungaji ambao nimewasikiliza na nikawaelewa vizuri ni yule ambaye tulikuwa tunamsikiliza leo pale wakati tunaangalia TV. Yaani amenifanya hata niwe na mwamko wa kusali tena. Na unajua mume wangu, ukiwa unasali bila kuwa na mafundisho mazuri, unakuwa tu unasali kimazoea, inakuwa hata haina maana.
Ni kweli mke wangu, yule mtumishi ana mafundisho mazuri sana, na ndio maana nikakwambia utumsikilize.
Asa mbona mimi nimemuelewa sana aliyokuwa anaongea kuliko hata wewe ulionishauri.
Lakini mke wangu, hivi umesikia Adrian na Mr. Andrew walivyokuwa wanakera?
Mume wangu, nakuomba sana, kama mimi ni mke wako na sisi ni mwili mmoja, nakuomba sana mume wangu, uwasamehe Andrew na Adrian. Nakuomba. Yaani mimi moyo wangu utapata amani sana pale ambapo nitajua kwamba hakuna matatizo yoyote wala kitu chochote kinachoendelea huko. Nakuomba mume wangu usikilize mafundisho ya yule mchungaji. Nakuomba sana.
Adrian. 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 Sasa kwa nini muondoko kumekasirika jamani? Eh?
Naomi, naomba uniache nipumzike, kichwa kinaniuma. Please.
Adrian, naomba tuongee. Please.
Naomi, jaribu kunielewa, nimekwambia naomba uniache.
Na mimi ninaamini mume wangu, tukisamehe na kuswali, hata yule anayekuloga hatofanikiwa mume wangu. Si umesikiliza mafundisho ya yule mchungaji?
Sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo umewasamehe Andrew na Adrian.
Ndio, niwasamehe.
Hauna kinyongo tena.
Kinyongo chote na kiondoa mke wangu.
Kweli?
Kweli.
Okay, so kabla hatujalala, amka, tukae, tusali, ndio tulale.
Sitaki kelele.
Adrian. Kwani shida?
Ah! Hamna shida yoyote, nimesema naomba uniache nipumzike Naomi. Nisije nikafanya kitu chochote kibaya na ukanichukia kwenye maisha yako, na usitamani kabisa kuniona. Sitaki kuongea na mtu yoyote, naomba uniache.